Mwenyekiti wa baraza la mitihani George Magoha amesema kuwa bado kuna wazazi ambao wananunua karatasi za mtihani wakifikiri ina maswali ambayo yanatahiniwa mwaka huu.
Kulingana na Magoha ni kwamba baadhi ya wazazi wametumia hadi shilingi 90,000 kununua karatasi hizo. Sharon Baranga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Can you all see it's not opened? Yes. We're opening in front of you.
Watahiniwa wa darasa la 8 kote nchini wameanza mtihani wao wa KCPE leo. Mitihani ilikuwa ya hisabati, lugha ya Kiingereza na insha ya Kiingereza. Waziri wa elimu Amina Mohammed aliwaongoza wadau katika sekta ya elimu pamoja na mawaziri wengine katika kuangalia jinsi shughuli inavyoendelea. Mwenyekiti wa baraza la KNEC George Magoha alisema kuwa bado kuna baadhi ya wazazi ambao wananunua karatasi bandia za mitihani.
Parents are buying examinations for their children for as much as 90,000 per paper. We have said that the exam has not leaked. And please, if parents are still buying the papers, let them stop, because today should be a vindication of that fact.
We were raising children who are actually not learning, who were waiting for papers to be brought to them, right? Papers paid for, yeah, by teachers and parents, okay? And so I think over the years, what the Kenya National Examination Council, the Ministry of Education, the Teacher Service Commission, the measures that they have put in place are actually bearing fruit.
Mbali na hayo, kulikuwa na kisa cha mwalimu aliyekuwa akijaribu kuficha karatasi za mtihani katika kaunti ya Mombasa.
So we knew there were 143 scripts. When they could not get 143, we counted again and again, 4 times.